Hatari, hatari, hatari. Hii tai isiwasumbue. Tumemaliza show. Nilikuwa natolea mfano kuruka kama tai. Okay, asante sana. Karibu tena.
Amina, ubarikiwe.
Amen. Amerudi.
Simameni, kushangilia,
Watu wote, watu wote, anaingia bwana harusi, anaingia bwana harusi.
oh, Amependeza kweli kweli, suti yake maridadi, viatu vyake vinang'ara, vigelegele tafadhali. Apewe sifa Bwana Yesu alowezesha jambo hili. Walisema haowi, walisema haowi,
Mbona ameoa? Mbona ameoa? Walisema haowi, mbona ameoa? Walisema haowi, mbona ameoa?
Simameni, shangilia,
Watu wote, watu wote, anaingia Malikia, anaingia Malikia.
Mwendo wake wa maringo, shela lake lapendeza, tabasamu usiseme, macho yake ni mazuri, hakika Mungu ameumba, utukufu ni kwa Yesu. Mwendo wake wa maringo, shela lake lapendeza, tabasamu siseme, macho yake ni mazuri, hakika Mungu ameumba, utukufu ni kwa Yesu. Walisema olewi, walisema olewi,
Mbona kaolewa? Mbona kaolewa? Walisema olewi, mbona kaolewa? Walisema olewi, mbona kaolewa?
Akili zetu si za Mungu, mawazo yetu si ya Mungu. Siku zote mwaminifu, ahadi zake ni za kweli. Apenda kugeuza mambo, mazuri juu, mabaya chini.
Walisema olewi, mbona kaolewa? Walisema olewi, mbona kaole. Hatari sana. Glory Saidi Itozia kwa uzuri sana kwenye exclusive interview tumeyazungumza mengi na amekuwa baraka sana. Umemfahamu safari yake kutoka upande wa pili kuingia huku kwenye Ukristo na namna ambavyo aliishi katika ulimwengu wa gospel kwenye praise and worship. Leader mzuri sana ambaye anafanya mambo makubwa sana ndani ya Church Breakfast Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 6. Basi umepata nafasi ya kuweza kumfahamu zaidi.